Thank you so much for choosing KBC Channel 1 to inform you tonight. This is Prime Edition. I'm Doreen Arange, and Wangeshi is our sign language interpreter.
And my name is John Jacob Kuria. You're very much welcome to the broadcast.
And our President William Ruto has called for unity in the country amidst protest in parts of the country on Wednesday.
The president called on demonstrators to uphold the rule of law, warning that violent protests risk destabilizing the nation.
His calls for peaceful protest were backed by ODM leader Raila Odinga, who urged protesters to exercise restraint, calling for the enactment of laws to ensure peaceful protests.
President William Ruto and the former Prime Minister Raila Odinga were in Kilifi County for the burial ceremony of the father of Kilifi Governor Gideon Mung'aro. The two leaders called on protesters to remain peaceful for the sake of the country's unity, even as they commemorated the first anniversary of the anti-finance bill protests.
Hata wale wako na maoni tofauti, hata wakati wa maandamano, pia tuhakikishe ya kwamba maandamano yale yasiwe ya fujo, yasiwe ya kuharibu mali, yasiwe ya kuharibu amani katika taifa letu la Kenya, kwa sababu hatuna taifa lingine ambalo tutahamia mambo yakiharibika hapa.
Tunataka Kenya moja. Aka tuko na tofauti ya kisiasa, ya kisera, hiyo ni sawa. Tuwe na tofauti ya kisera, lakini ikifika mambo ya kujenga taifa la Kenya, tuwe kama kitu kimoja.
The president, while welcoming political competition, cautioned political actors against destabilizing the country, hailing his unity pact with the ODM leader.
Kwa sababu ya muhimu ni taifa letu la Kenya, ndio tuweze sio kuendesha siasa siku baada ya nyingine, wiki baada ya nyingine, mwezi baada ya mwingine, mwaka baada ya mwingine, lakini tuchangie sehemu kubwa ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Uchaguzi ni jambo la siku moja, maendeleo ni mambo ya kila siku.
Mambo ya 2027 inakuja, lakini tuko 2025. Hatuwezi kufanya campaign kwa miaka 5 kila mara kwa mara. Tukifanya namna hiyo, nchi haiwezi kuendelea mbele mpaka tuwe wakati ambaye kuna amani. Kama uchaguzi imekwisha, imekwisha, tunarudi, tunangoja mpaka tena uchaguzi mwingine ikuje.
Former Premier proposed regulations to ensure that protesters follow the rule of law and refrain from acts of hooliganism. This even as he called for compensation for victims of last year's anti-finance bill demos and protests organized by the Azimio Coalition in 2023.
Lakini wanakwenda wanamwambia polisi, tutafanya maandamano, wanakubaliana na polisi, maandamano itatoka hapa mpaka pale, kutoka saa hii hadi saa hii. Ikikwisha pale, wanatoa matamshi yao pale, alafu wanatoka. Hiyo ndio maandamano ambayo inakuwa ya amani. Tunataka tuweke sheria ili maandamano isilete shida.